Single.
Kazi yake ni kuyamba watoto kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka.
His work is to have children every year, every year, every year.
Amejaza watoto nyumbani.
He's full of children back at their home.
Kwa kupata mume ambaye ataleta tanga 100 hakuna, lakini watoto wako kwa manguo, wako karibu kwake.
To get a husband, give you 100. But the children are near.
Usikanyaga, ukikanyaga umeacha.
When you try,
Ukisema mwingine alikuwa vitu ya maombi, pa mume amekufa, umerudi.
when you say the husband dies, you go back to your home.
Nimepatana na familia kama hiyo, ni kumaanisha wameandika hawa watu aweze kufurahia na maisha inayoitwa ndoa.
I've met with a family like so. It means that it has been written. They'll never be happy with a life that's called marriage.
Mtu wa Mungu, kisika utafaulu peke yako hawezi.
People of God, in which way can you succeed? You alone you can.
Mtambulisha Mungu, mwachie Mungu, usikome kuomba, usiache maombi, zidi kutafuta Mungu usiku na mchana, na Mungu atakupa ushindi.
Make God to be the first. Live to the Lord. Never stop to pray. Never forsake prayer. Continue to seek the Lord day and night. And God will give you victory.
Shout fire, shout fire.
Say fire. Say fire.
Sema leo kwa jina la Yesu, silaha yote waliotumia kwa maisha yao ili niingie kwa dhambi, ninayaharibu, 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 ninayaharibu silaha zao, ninaharibu, ninaharibu, ninaharibu kwa jina la Yesu.
Say today. In the name of Jesus. Every weapon that they use in my life for me to enter in sin, I destroy. I destroy. I destroy. I destroy. I destroy. Their weapons. I destroy. I destroy. I destroy. In the mighty name of Jesus. Amen.
Sikiliza mtu wa Mungu.
Listen, people of God.
Ayayayayayaya. Ninataka nimalize sasa, nimebakisha dakika 12 nimemaliza.
Almost to end up, 12 minutes to wind up.
Sikiliza mtu wa Mungu, ninakupa maombi tatu ambaye shetani anaogopa mtu anaoitwa mwana wa Mungu, mwana wa Mungu wa kweli aliyozaliwa na Mungu, aliyozaliwa mara ya pili.
Listen, people of God. I'm giving you three types of prayer which the devil fears so much. People who are called the children of God, a child of God, a true child of God, who was born by the Lord, who was born again.
Kuna maombi tatu ukiyafanya shetani anakutoroka.
There are three types of prayer. When you pray, the devil run away from you.
Kwa sababu gani?
Why?
Ameshafanya kazi yake ili akupate, lakini ukiyatambua, ukifanya haya maombi, ninakupa hii wiki moja kabla hatujamaliza mwezi huu, unakutana na muujiza wako, unakutana na muujiza wako, unakutana na muujiza wako, unakutana na muujiza wako.
Has already worked so as to get to you. But when you recognize, when you do this prayer, I'll give you this week. After ending this month, you'll meet with your miracle. Meet with your miracle. You'll meet with your miracle. Meet with your miracle. It doesn't matter the work he has done unto your life.
Haijalishi ni kazi gani shetani amefanya, ukifanya maombi haya leo tatu,
When you pray this prayer today, three types. Amen.
anaoandika, kwa sababu tunaingia katika maombi.
Whoever is writing, because you are entering in prayer, My life is about prayer.
Unajua mimi maisha yangu ni maombi, ndio kwa maana ninafunzaka sana mambo ya maombi.
That's why I mostly teach about prayer.
Ya kwanza ni toba ya kweli,
The first prayer, a true repentance, a sincere repentance.
toba ya kweli.
A true repentance.
Kwa nini toba?
Why repentance?
Kwa sababu Yohana Mbatizaji alipotumwa na Mungu, alitumwa kwa yote anokiri dhambi zake abatizwe.
Because John the Baptist, when he was sent by the Lord, he was sent to anyone who confessed their sin to be baptized.
Manake ubatizo kwa sababu ya dhambi, kwa sababu Yesu anakuja.
It means that baptism is because of sin. Because Jesus is coming.
Yesu mjumbe wake wa kwanza alihubiri toba.
The first message of Jesus, they started preaching about repentance.
Mitume mjumbe wao ya kwanza walihubiri toba.
The disciples, the first message, they preached about repentance.
Leo kanisa hatuna nguvu za Bwana kwa sababu hatuna toba, tumekuwa mukawaida.
Today the church, we don't have the power of God because we don't repent. We are carnally minded.
Shetani ametuikalia kwa silaha yake ukawaida, dhambi zetu, uchafu wetu, tunaenda hivyo ndivyo hivyo, lakini anokiri kwa ukweli,
The devil is the dominating of us in his weapon of carnality. Our sins, our filthiness, we go like that before the Lord. But whoever confesses in truly,
Mungu anakujaza na nguvu.
God will fill you with power. Amen.
Sema leo kwa jina la Yesu, ninakiri dhambi zangu.
Say today, in the name of Jesus, I confess my sin.
Yakobo 5:15 hadi 17.
James chapter 5, verse 15 to 17. James 5, 15 to 17.
Yakobo 5:15
James 15.
hadi 17. Twenda haraka, twenda haraka, dakika yangu isiishe.
Sorry, James 5, 15 to 17.
Yakobo 5.
15 hadi 17.
Waraka wa Yakobo mlango wa 5 mstari ndogo wa 15 hadi 17. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Hata akiwa amefanya dhambi.
Even if he has sinned.
Kwa hiyo imani inakuwa kwa kusikia neno, na hiyo neno inakubadilisha kutoka kwa dhambi na kutenda mema, inakutoa kwa giza na kwa nuru.
Now faith comes through hearing the word. And that word changes you from sinning and doing good. It takes you away from darkness and takes you to light.
Kwa hiyo hata magonjwa shetani aliacha, wakati unakiri dhambi zako, Mungu atakusamehe.
Now, even if the sickness the devil left, the moment you confess your sin, God will forgive you. Amen.
Aha.
Amen.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
Tuungame dhambi zetu sisi kwa sisi.
Confess our sin in between us.
Aha.
na kuombeana mpate kuponywa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Ninajua vile tuko hapa, sisi wote ni wagonjwa, tumekuwa na shida tofauti.
I know the way we are here. We are all sick. We have different problems.
Kuna wengine na machungu ya mapito, kuna wengine na mahitaji, kuna wengine mili zao, kuna wengine watoto, kuna wengine wake zao, kuna wengine waume zao, kuna wengine na mipango fulani.
There are others with the pain and challenges, others with needs, others their body, others their children, others about their wives, others about their husband, others with certain plans.
Tunakuja kumtafuta Bwana.
We come to seek the Lord.
Jinsi gani Mungu atatujibu, jinsi gani Mungu atatuonekania, jinsi gani Mungu atatuvika utukufu wake, ijapo hatujamharibu shetani.
In which way God can answer us. In which way God can be seen. In which way God can make us to his glory. If we have not destroyed the devil.
Kwa hiyo anokiri dhambi zake,
Whoever confesses sin,
wale wanaoandika, anokiri dhambi zake anamshusha shetani na anainua Yesu,
those who are writing, whoever confesses his sin, he lowers the devil and he lifts Jesus high. Amen.
kwa sababu shetani alipokuja akiacha silaha zake direct, tunakimbilia kwa dhambi.
Because when the devil came and he left his weapon, we run to sin.
Kuna watu hapo walikuwa na imani vizuri, lakini wakati walipopitia shida walienda kwa waganga na tuko nao, na wengine walisikia kwamba kuna nabii mahali fulani, wakakwambia ni nabii, na ulipofika kwa ule nabii ulitoa viatu
There are people who had great faith, but the moment they faced problem, they went to witch doctor and we are together. And others heard there is a certain prophet somewhere. And when you reach to that prophet, you removed your shoes,
ukaleta mchumaa.
you presented candles there.
Acha nikwambie, Yesu amenipa uwezo na mamlaka kwa kinywa changu.
Let me tell you, God has given me power and authority in my tongue.
Ninaponena kwa kinywa, muujiza unatendeka.
When I speak through my tongue, miracle will be performed.
Kile ninachokuomba sadaka moja ni imani yako tu.
Whatever I request from you, one offering, only your faith.
Ukiamini leo, historia yako inabadilishwa.
When you believe today, your history will be changed. Amen.
Leta mchumaa, leta kuku nyeupe.
Bring candles, bring white chicken.
Ulileta wakati ulishindwa, njoo umerudi.
You presented to witch doctor. The moment you are unable, that's when you have come back.
Amen. Saa zingine ulienda Friday, ndio kwa maana hukukuja kesha Friday, ndio kwa maana umekuja leo, kwa sababu nabii amekuja, ametoka Uganda, ule anakuambia na jina lako,
Amen. Maybe you went on Friday. That's when you came, you never attended the service. That's why you are here today. Because the prophet has come from Uganda. That one will tell you even your name.
haujamwambia shida zako, yeye anakuambia kila kitu.
You have not shared your problem, but he's the one to tell you everything.
Sasa amemaliza,
Now, has he ended your problem or not?
lakini nimekutangazia Yesu.
But I announce to you Jesus, when you believe in this Jesus, when you believe in Jesus, these signs will walk together with you.
Ukimwamini huyu Yesu, ukimwamini huyu Yesu, ishara hii itaambatana na wewe, miujiza hii itaambatana na wewe.
These miracles will walk together with you.
Ni kumaanisha kwamba kile unachotafuta, mtangulishe Mungu na muujiza ukufuate.
It means whatever you are looking for, make God to be the first and miracle to follow you.
Mtangulishe Mungu, muujiza ukufuate.
Make God to be the first and miracle to follow you.
Ukuwe katikati, Mungu mbele, muujiza wako nyuma.
To be God in first and your miracle at the back of you. Amen.
Kuna mtu atakubali kukiri?
Is somebody ready to confess?
Amen.
Kuna mtu atakubali kuinua Yesu ili maombi yako ikuwe na nguvu?
Is somebody ready to lift Jesus? So as your power, your prayer to have power and to destroy the devil, the sin you committed in secret is a great hindrance of your prayer.
Mwharibu shetani. Dhambi uliofanya sirini ndiyo kizuizi kubwa ya maombi yako. Ndio kwa maana uombi, ndio kwa maana uamini, ndio kwa maana maombi yako haimfikii.
That's why you don't pray. That's why you don't believe. That's why your prayer never reaches the Lord.
Lakini leo ungama dhambi zako.
But today, confess your sin. Amen. Amen.
Halo, sikwambie kwanza toa sadaka, hapana.
Hello. I don't tell you, give out offering. No.
Ungama kwanza dhambi.
Confess your sin first.
Sadaka hata usipotoa hakuna shida.
Whenever you don't give out offering, no problem.
Amen.
Amen.
Lakini ungama dhambi.
But confess your sin first.
Mungu akukubali.
God to accept you.
Sadaka utaitoa wakati unakuwa na imani ya kwamba nikitoa hii shida yangu inaisha.
The offering you'll give, the moment you have faith, that when I give, my problem must end.
Imani bila matendo ni ya kufa.
Faith without action is dead.
Lakini usitoe bila kujua.
Don't give unknowingly.
Nani amebarikiwa?
Who is blessed
Amen.
Nani amebarikiwa?
today? Who is blessed?
Kama unabarikiwa, pea jirani wako high five.
If you are blessed, give your neighbor a high five.
Mwambie tena, papa, endelea.
Tell your neighbor, Can I continue or not?
Niendelee ama niache? Niendelee mbili hii niache?
Can I continue the two or not?
Sisa yangu imeenda.
Time is out of our way.
Ya pili, kumshukuru Mungu katika yote.
The second one, to thank the Lord In everything.
Unajua kuna watu wanashukuru Mungu wakati vitu viko sawa.
You know there are people who are thanking the Lord the moment things are okay.
Hapa mimi nitajiona wakati huduma watu wamejaa, ndio ninasema niko na Mungu.
The moment the ministry, people are full here, that's when I'll say I have the Lord.
Wakati watu hawakuji, siabudu Mungu.
The moment people don't come, you never worship the Lord.
Hapana.
No.
Amen.
Amen.
Ni kwa sababu watu si wingi.
It's because people are not many.
Ninahubiri kwa dakika mbili niache.
I'll preach for a few minutes.
Nitahubiri wakati watu wengi.
I'll preach the moment many people are many.
Hapana.
No.
Hapana.
No.
Nitamtumikia Mungu wakati pesa ziko mingi.
I'll serve the Lord when I have money.
Wakati business inaenda chini, siwezi kutoa, siwezi kumtumikia Bwana.
The moment business goes slow, I cannot give. I cannot serve the Lord.
Hapana.
No.
Hapana.
No.
Kwa sababu niko mgonjwa.
Because I'm sick.
Ndio kwa maana papa sikukuja kanisa wiki mbili, nilikuwa mgonjwa na mtoto ni mgonjwa.
That's why I never came to church for 2 weeks. I was sick. And my child was sick.
Acha nikwambie, anomwabudu Mungu, anomshukuru Mungu kwa kila jambo, anaharibu shetani na anamuinua Bwana.
Let me tell you, whoever worship the Lord, whoever thanks the Lord in everything, destroy the devil and lift Jesus. Amen.
Hello.
Hello.
Nani tuko pamoja?
Are we together?
Hata kama wamekuumiza, hakuna shida.
Even if they have hurted you, no problem.
Munyache na amani. Niende kwanza niabudu.
Leave me with peace to go first and worship.
Oh, hapana.
No.
Wameharibu mood yangu.
They have destroyed my mood.
Sitaenda maombi leo.
I cannot go for prayer today.
Sasa nitaenda kuomba nini?
What can I go and pray?
Nitaenda kuomba nini?
What can I go and pray?
Kuna watu kama hao.
There are people like so.
Sasa papa, hata we mwenyewe. Hata papa, wewe ujiweka tu pafasi yako. Mimi nijiweka pafasi yako. Mimi nikikwambia yangu wewe utaikubali. Amen.
Amen.
Wakati vitu viko vibaya, siwezi kubadilisha lugha.
The moment things are tough, I cannot change my language.
Ndio kwa maana niliwaambia kwamba Daniel, waliweka sheria.
That's why I told you, Daniel, They put a law.
Daniel alitangulika, lakini hakubadilisha maombi yake.
Daniel was known, but he never changed his prayer.
Hata sheria imeweka, ninyi munishike, ninyi munitupe kwa shimo, lakini sitabadilika.
Even the law was there. You take Throw me in the pit of lion, but I never change.
Nitazidi kumuinua huyo Bwana.
I continue to lift the Lord. Amen.
Sheria mnayoniwekea haitanizuilia mimi kuinua Bwana.
The law that you're placing over me never hinder me. For I to lift the Lord.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Usiache kuomba wakati vitu vinakuwa vibaya.
Don't forsake praying the moment things are tough.
Kama vitu viko vibaya, ndipo unaweza kuabudu kabisa.
If things are tough, that's when you can worship.
Unaweza kumtafuta Mungu kabisa.
You can seek the Lord.
Amen.
Amen.
Wakolosai 4 2 hadi 3.
Colossians 4, Colossians 4:2 to 3.
Wakolosai
Colossians
4 2 hadi 3.
4 2 verse 2 to 3.
Kitabu cha Wakolosai mlango wa 4 mstari ndogo wa 2 hadi 3. Dumuni sana katika kuomba.
Tufanye nini? Simu nijibu.
Dumuni.
Tuomba kwa ufupi?
Tudumu.
Manake asubuhi nikiomba, ninamwamini.
In the morning you pray, I believe in him.
Mume ameenda kutafuta mpango wa kando.
A man has went to look for another wife.
Usilie.
Don't cry.
Unalia kwa mwanamke mwenzako.
You are crying because of another woman.
Amen.
Amen.
Hapana.
No.
Dumu katika maombi.
Continue in prayer.
Mungu ataweka confusion.
God will put a confusion.
Watagongana wao kwa wao.
They will hit each other. Amen.
Papa, sasa hii ni nini? Hii maombi yangu yote hii ni nini tena? Ni nini ambayo simfanyii?
Amen.
Dumuni sana katika kuomba.
Mkikesha katika kuomba huku na shukrani,
Aha. Na shukrani.
With thanksgiving.
mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango.
Ambie jirani wako, ninamshukuru Mungu.
Tell your neighbor, I thank the Lord.
Ambie jirani wako, mimi ninamshukuru Mungu kwa kila aina ya maisha ninayopitia, kwa kila aina ya maisha ninayopita.
Tell your neighbor, I thank the Lord for every condition of my life. In every condition of life that I'm passing.
Ninapomuomba leo, malango inafunguliwa, malango yanafunguliwa, malango yanafunguliwa.
When I pray to the Lord, the doors are open. The doors are open. The doors are open.
Maombi ya kudumu ambayo tunamtambua Bwana yanasababisha malango iliyofungwa kwa miaka ifunguliwe.
Amen. The prayer to continue, which we know the Lord, causes the door which were closed for many years to be opened.
Acha nitabirie mtu mmoja, hatuwezi kufaulu tusipokutana na watu.
Amen. Let me prophesy to one person. We cannot succeed. We don't meet with people.
Ha? Mtu yoyote hapa duniani Mungu amemwekea mtu ambaye ni mlango.
Anyone on earth, God has placed somebody before him who is a door. Amen. Amen.
Maombi yako leo yamuinue Mungu kwa hali yote.
Your prayer today to lift Jesus in every condition, to meet with a person who is a door of your answer, is a door of your prayer, is a door of your prayer.
Ukutane na mtu ambaye ni mlango ya majibu yako, ni mlango ya maombi yako, ni mlango ya maombi yako. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, kutana na moto, kutana na moto anomaliza machungu, akuwe daraja, akuwe mlango ya jibu la hitaji lako.
I prophesy to you in the name of Jesus. Meet with fire. Meet with fire person. Enter pain, to be a bridge, to be a door of the answer of your need. Amen.
Usikutane tu na watu wanaokuumiza, usikutane na watu wanaokuharibu, usikutane na watu wanaopoteza, lakini maombi yako ya kumshukuru Mungu kwa kila aina ikupatanishe na watu ambaye ni milango ya maombi yangu, ya kukesha kwangu.
Don't meet with people who hurt you. Don't meet with people who destroy you. Don't meet people who mislead you. But your prayer of thank the Lord in every condition of life. Meet with people the door of your prayer, of your worship.
Sema nimepokea.
Say, I receive.
Ndio kwa maana mnaonaka mimi ninaomba na kukesha, na Mungu anafungua malango.
That's why you see me. I pray and watch overnight. And God opens the door.
Hey, anafanya nini?
Amen. He opens the door.
Anafungua malango.
Amen.
Na kila mtu ambaye ni mlango ya maombi yangu, Mungu anamfanya na malango makuu kwa maisha yake, ili Mungu amubariki na watu washangaa, na watu washangaa.
And anyone is a door of my prayer. God makes the and great door in his life. For God to bless him or her, and people to be amazed. And people to be amazed. Amen.
Siwezi kujenga ghorofa mahali hapa ijapo Mungu hajanipatanisha na watu ni malango ya maombi yangu.
I cannot build a flat here if God has not connected me with people who are the door of my prayer.
Mtu wa kwanza ni wewe, mtu wa kwanza ni wewe, mtu wa kwanza ni wewe.
Amen. The first person is you. The first person is you. The first person is you.
Utakuwa baraka, utakuwa jibu ya kukesha kwangu, ya kuomba kwangu, ya kuabudu kwangu.
Be a blessing. Be an answer of my prayer, of my worship.
Wewe ni mlango, wewe ni mlango.
You are a door. You are a door.
Pokea, pokea, pokea.
Receive. Receive. Receive.
Malango ya pesa yafunguliwe, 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 yafunguliwe kwa jina la Yesu.
The doors of finance be open. Be open. Be open. Be open. Be open. Be open. In the mighty name of Jesus.
Maombi ya kuomba na kukesha, tunamuinua Bwana.
To pray and watch overnight. We lift the Lord.
Hata niko mgonjwa ninamuomba, hata niko na njaa ninamuomba, hata sina mavazi ninamuomba, hata kama watu wameniacha ninamuomba, hata niko na maproblems ninaomba, watoto ni wagonjwa ninaomba, nyumba imefungwa ninaomba.
Even if I'm sick, I pray to him. Even if I'm hungry, I pray to him. I don't have clothes, I pray to him. Even if people have left me, I pray to him. I have problems, I pray. My children are sick, I pray. The house is closed, I pray.
Haya maombi ni mlango, haya maombi ni mlango.
This prayer is the door. This prayer is the door. Amen.
Kama kuna mwanaume amekuumiza, tafuta Mungu.
If there is a man who has hurted you, seek the Lord.
Ha?
Amen.
Siseme amen.
Amen.
Ndoa si utumwa.
Marriage is not slavery.
Ndoa si kifungo.
Marriage is not a bondage.
Mungu ametuumba tuishi na amani, lakini mtafuta kwanza Mungu.
God has created us to live in peace. But seek the Lord first.
Kama moyo wake ulikuwa umefunga katika maombi haya, moyo wake unabadilisha.
If his heart was in captive, in this prayer, his heart will be changed.
Moyo wake unabadilisha.
His heart will be where he is now.
Mali yako sasa hivi, maombi yangu kwa madhabahu haya yanamkosesha amani.
My prayer this altar is disturbing.
Kabla tumalize ibada, anakutumia ka message.
Before you end the service, text you.
Ninakutabiria kabla tujamaliza ibada, ninamkosesha amani, ninamkosesha amani, ninamkosesha amani.
I prophesy to you. After we end the service, he be disturbed. He be disturbed. He be disturbed.
Sema Nimepokea.
I receive.
Kama ulikuwa na hitaji na vitu, kuna watu ambao wako na vitu, lakini shetani amefunga moyo yao.
If you had a need, material things, there are people who they have things, but the devil This God am I I make him I make him
Huyu Mungu ninaokuhubiri, ninamtangulisha mbele, ninamtangulisha mbele, anagusa mioyo ya watu. Kabla hatujamaliza ibada hii, ninawakosesha amani, ninawakosesha amani, ninawakosesha amani, ninawakosesha amani, ninawakosesha amani. Hiyo yote ni jibu ya hitaji lako. Mungu amkosesha amani. Sema nimepokea.
I receive. Amen.
Kwa hiyo maombi ambayo tunaomuinua Mungu katika shida hali yote tunaopitia, Mungu anagusa mioyo ya watu, anafungua malango ili maombi yako yajibikwe.
Because of that, prayer which we lift the Lord in every problem condition we face, God touch the hearts of people. He opens the door towards your prayer to be answered.
Mwanaume mwenzangu, hauna heshima na mke wako kwa sababu hauna pesa.
My fellow man, you are not honored Because you don't have money.
Acha nikwambie, maombi ya leo yanabadilisha moyo wa mke wako Kuanzia sasa, kabla hatujamaliza maombi, anabadilisha moyo wake, inabadilisha akili zake, ili akutambue kwamba wewe ni ndume.
Let me tell you, the prayer of today will change the heart of your wife. From now, before he end the service, his heart will be Change her thoughts. To recognize You are the man. Amen.
Eh? Unajua wanaume kama hatuna kitu ni madharau kwa mwanamke ambaye hakuna kitu.
A woman who has the money.
Unaweza kutembea umevaa suti, lakini ukifika nyumba, ay, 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 ile suti haona uzuri wake, unajiona kwamba unatembea na chupi,
You can walk wearing a suit. But when you reach at your The suit does not have value. You see yourself as like you are walking naked.
kwa sababu unakutana na mtu ambaye aone urembo huko, aone suti umevua,
Because you meet with somebody Never see how good you are. Never looks upon the suit you are wearing.
Lakini si ngumi inaobadilisha mtu, si matushi inaobadilisha mtu, lakini maombi
But Not not abusement that change people, but prayer
yanabadilisha moyo wa mtu.
changes the heart of people.
Sema nimepokea kwa jina la Yesu.
Say I receive. In the name of Jesus.
Nimepokea.
I receive.
Acha niseme ya tatu,
The third one.
acha niseme ya tatu na nimalizie.
The third one. As we wind up.
Maombi ya tatu ni maombi tunayoomba katika roho.
The third prayer, a prayer that you pray in spirit.
Shetani anaogopa mtu anaoomba katika roho, kwa sababu ukiomba kimwili utavunjika moyo.
The devil fears that somebody who prays in spirit. Because when you pray carnally, you'll be heartbroken.
Amen.
Amen.
Unajua mimi nikiomba kimwili ninaweza kuona huyu ndugu Ameniangalia.
You know, when I pray, I can look at the brother looking at me.
Kisha nitamkazia macho.
Then I look at him and ask, why are you praying?
Kwa nini unaniangalia ombi?
Why are you looking at me?
Lakini ukiomba kiroho, sina lazima na wewe.
But when you pray in spirit, I'm not in need of you.
Uombe usipoomba, uimbe usipoimba, mimi ninatambua ule ninayoomba, ule ninayoabudu.
Either you pray or not. Either you sang or not. I recognize the one who I pray, the one I worship.
Kama wewe humtambui, umeshaikaliwa na shetani, umebeba vitu ni kawaida, kana ukawaida wako, lakini jibu mimi ninayopokea itakupa kiu ukuwe kama mimi.
You don't recognize. You are dominated by the devil. You take things for granted. You But the answer that I receive will give you the task to be like me. Amen.
Ndio kwa maana Yesu Kristo alipoenda na wanafunzi wake akaona wao hawaelewi.
That's why Jesus Christ, when he went with the disciples, he saw they don't understand.
Yesu akasema pa, ninawacha, ninawacha, ninawacha.
Jesus said, no, I leave you. I leave you. I leave you.
Anaomba kiroho ni mtu anayejitenga.
Whoever prays Don't Don't separate only.
Usijitenge tu, jitenga na moyo.
Separate with your heart. Amen.
Halo, nipepe kwa jina la Yesu.
Hello. About me in the name of Jesus.
Kwa hiyo unaweza kuwa katika maombi, unaomba hata kwa nyumba, watoto wanaenda wanachukua masufuria, unakata maombi.
Because of that, you can be in prayer. You are praying in your house. Your children go and
Wewe haujui ni kunaomba, kachaka kachaka, toka nje. Amen.
Amen.
Hiyo ni mwili, si roho.
You are praying carnally.
Kwa sababu anaomba kiroho anahama.
Because whoever prays in spirit vacates.
Ndio kwa maana Yesu anasema mtaongea kwa lugha, nikiingia kwa lugha, si mwili dudu, ni mtu wa ndani.
That's why Jesus says, You speak in new tongue. When you enter in new tongue, I'm not the one. The inner man.
Ndio anagusa kinywa changu, ndio anaanza kuongea, ndio anaanza kuongea.
The one touches my tongue. The one speaking. The one is speaking.
Anaosikia hiyo lugha si mwanadamu, ni Mungu, kwa sababu Mungu yeye ni Baba, yeye ni Roho, yeye ni Roho.
Hear the language. Not a man. It's God. Because God the Father. The Spirit. The Spirit.
Alikuwa kujimanifest kwa mwana kimwili, na akatuahidi ya kwamba ishara hii itaambatana, ishara hii itaambatana, ishara hii itaambatana.
Those who believe.
Hey.
Nataka nikufunze, mtu wa Mungu.
I want to teach you.
Omba kiroho.
Pray in spirit.
Mtu anaomba kiroho Haezi kulia kwa sababu ya shida anayopitia.
Somebody pray in spirit. He cannot cry because of the problem he's facing.
Aya. Mungu akinisaidia nitakuja kukuambia maneno ambayo si vizuri kutaja wakati unapoomba kiroho.
God will help me, I come and tell you the words It's not good to mention when the moment you pray in spirit. When you mention them, will despise your prayer.
Ukiyataja yanadharaulisha maombi yako. Shetani anaangalia anasema, "Nimemkanyaga, Nimemkanyaga."
The devil will look and say, "I'll step on him or her. I'm stepping on him."
Amen.
Amen.
Niliona ushuhuda ingine.
I looked upon the testimony.
Msichana moja waliingia, kuna watoto wangu niliambia ile ushuhuda juzi. Msichana moja wakati ya corona alitoka kwao akatembelea anti wake.
One lady, the time of corona, he got out of their And visited the aunt.
Wazazi wake walikuwa wameshakufa.
The parents were dead.
Akapatana na kijana kwa sababu hakusoma, na yule kijana akamkatia.
He met with a man because he was not learned. The man that boy seduced when they tried, she became pregnant.
Walipojaribu, mimba ikaingia, na yeye akaona sasa huyu kijana kuna nyumba yake, wakaanza kuishi na yeye.
And he looked at- This man has a house. They started living together.
Ni kumaanisha kwamba huyu dada hakukuwa tayari kuoleka na huyu mume, na huyu mume hakukuwa tayari kuoa huyo dada.
It means that this sister was not ready to be married with this person. And this man was not ready to marry this sister.
Mtu wa Mungu, unaweza kujipata mwiyo hali,
People of God, you could find yourself in that condition.
unaweza kujipata mwiyo hali.
You can find yourself in that condition.
Haikukuwa kwa mipango, lakini kuna kusudi fulani.
It was not in the plans, but there's a certain purpose.
Kwa sababu sina chochote, ndio kwa maana nimeoleka na huyu mtu anaweza kuondoa aibu yangu.
Because I am nothing. That's why I'm married to this man. He can take away my shame.
Acha nikuambie, wanaokuacha wakuache, lakini wakuachie Yesu.
Let me tell you, those who leave you, allow them to leave. But to leave you with Jesus.
Wanaokukataa wakukataa, lakini wakuachie Yesu.
Those who reject you, but let them leave you with Jesus. Amen.
Ule kijana walipokaa na ule dada,
When they were dwelling together with the sister,
huyu mume haamini mke, mke haamini mume.
he never trusted the lady. They never trusted each other.
Anti wake akambipa.
The aunt beeped.
Ule dada akachukua simu, hakukuwa na credo, akacha.
The sister took the phone. She never had a credit and left.
Mume akaangalia akasema, wanaume wako ndio wanakupigia.
The man looked and said, Your men, they are the one who are calling you.
Sasa we wamezaa katoto kamoja, waume zako njoo wanaokuwa wanakubipu.
You are having one child. Your men, they are the one beeping you.
Hey. Dada akasema hapana.
The sister said no.
Mwanaume akasema mimi ni ndume, sina mchezo, hata niko na wewe, unajua wangapi wananifuata.
Even if I'm together with you.
Akachukua simu akapigia mwanamke ambaye walikuwa naye.
He took a phone and a woman Who are they were together.
Ninataka nikufunze kazi ya roho.
Do you want to teach me the spirit, the work of the spirit?
Mtu ambaye anaokuwa kiroho anatambua kazi ya shetani ya kiroho.
Somebody spirit recognize the works of the devil.
Usipokuwa kiroho, hata kutambua aweze kutambua, hata maombi kiroho aweze kuomba.
When you are not in spirit, you cannot recognize. Even to pray in spirit, you can't.
Acha nikwambie, maombi ya kiroho si saa.
Let me tell you, spiritual prayer is not about time.
Tunaomba lisali moja, lisali ime Hapana.
We are praying for 1 hour, 2 hours. No.
Roho haumpangi.
The spirit. You never plan for the spirit.
Kwa sababu roho ni mtu.
Because the spirit is a man, is an helper.
Ni msaidizi.
He helps you.
Anakusaidia.
Amen.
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 Sasa huyu ndugu akaita mwanamke na ule akamwambia, si uliniambia umeshaoa?
Now, this brother called that woman. Told me that you are already married.
Sasa unanipigia saa hii usiku.
So why are you calling me during the night?
Na huku kwako.
You are together with your wife.
Akamwambia, kweli niko kwangu.
He said, yes, He said, no.
Akasema hapana, si wewe ulioa. Nilikwambia hapana.
You are married. I said no.
Mimi nilikwambia hiyo mambo niliacha. Akasema huku kwako kweli ha. Mtoto wako anasema, akaita mtoto wake.
Are you at your home? Now he called the child.
Na mtoto akakuja.
And the child came.
Akasema kweli, akasema kwa nini? Asema hii mambo mimi nilikwambia ilikuwa na accident. Ule mwanamke hakupala na sikio.
That woman was there listening.
Mwanamke akasema wewe unanionyesha vile uko ndume.
The woman said, you show me that you are a man.
Na mimi nitakuonyesha kwamba niko beautiful.
I'll show you that I'm beautiful woman.
Akachukua na yeye yake simu.
He took his phone phone We all have a phone.
Sisi wote tuna simu eh? Sisi wote tuna miguu eh? Si mnajua vile mnaongeaka. Sisi wote Unanionyesha nini?
We all. What are you showing me?
Wewe una yako na mimi niko na yangu.
You have yours while I have mine.
Akachukua simu, alo.
He took the phone to call.
Habari. Wote wameongea lugha moja kama waliambiana.
All of them I've been speaking.
Kwa nini unanipigia simu?
Why are you calling me now?
Sitongee. Si wewe ulioleka.
So you are married.
Sasa ule anaopigia ni ule best wake wa kwao.
Now the one he called is the first boyfriend.
Najua kuna twanaume twingine kale mlikomaa mlikuwa mnacheza usiku mnakimbizana, hauna hesabu na yeye, lakini ni best wako.
Now there are other men, the one that you matured, But is your friend.
Si mnajua hivyo vitu.
You know these things.
Unajua kwamba huyu hakuna mahali inapelekana na yeye, lakini mnacheza michezo ya usiku.
That I can take him or her nowhere.
Sasa ametaka kuumiza pia huyu moyo.
He wanted to hurt this one also was speaking.
Anaongea. Akamwambia hello, Hiyo akamwambia nikamwambia hata niko kwangu, si hiyo vitu nilikuambia imeisha na iliisha.
I'm at my house. It has ended.
Ili nilikuwa nakudanganya ilikuwa hivyo.
What I was lying to you, The man heard.
Mwanaume akasikia. Unajua,
You know,
kama uko kiroho,
if you're in spirit,
hawezi kutendea mwenzako mabaya.
You cannot do evil to your fellow.
Kwa sababu yale mabaya wakikutendea na wewe utasikia machungu.
Because when they do and back to you, It will hurt you.
Eh? Mtu wa Mungu, kama uko kiroho, hawezi kusengenya mwenzako.
People of God, if you are spiritual, you cannot slander your fellow.
Kama wanakusengenya, utaishi uchungu.
If they slander you back, you'll feel the pain.
Watu wa Mungu, kuwa kiroho.
People of God, be spiritually.
Ukiona mtu anaokuja na mdomo ya masengenyo, muweka wazi.
When you see your fellow come with the slander, expose him.
Ndio kwa maana ninapenda huyu mama, Mama Rosemary.
That's why I like Mama Rosemary.
Haezi kuwa katika vikundi.
He cannot be in groups
Ba, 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 ba.
Speaking.
Ufika kwake,
To reach to her,
dakika moja,
just a minute,
amekuwakia.
She will expose you.
Mwisho yote anasema, mimi nitakurarua rarua.
At the end of it all, she'll say,
Hey, jaribu tu wewe unisengenye.
Just try.
Jaribu.
Amen.
Jaribu tu uende usengenye ule mzee. Jaribu uende usengenye ule dada. Jaribu tu uende kwa ule mama.
Amen.
Ingekuwa mama wa mdomo, mwingekuwa karibu na yeye hivi. Wengine wamemletea maswiti.
Others, they present gifts.
Wengine wamemletea biskuiti. Wengine wamemletea maziwa.
Others give sweets. Milk.
Hamumletei.
You don't give to her.
Kwa sababu gani?
Why?
Yeye ako tofauti.
She's different.
Aha. Aha. Aha.
Amen.
Ninasema kweli ama uongo?
Is it true or lies?
Amen.
Amen.
Kwa sababu ni mama anakuwa na ukomavu.
Because she's a woman who Is mature enough.
Mtu wa kiroho ako tofauti.
Somebody spiritually, She's different.
Watu hawampendi.
People don't love him or her.
Kama uko kiroho, haupendwi.
If you are spiritually, You cannot be loved.
Kama unanikubali, Petro haingefungwa, Wakristo hawangeangamizwa.
If you accept me, Peter could not be taken to prison. They could not be destroyed.
Paulo ambaye aliyokuwa kimwili, alipokuwa kiroho, wale watu ambaye waliokuwa wanamtuma walimgeukia.
Peter, who was when he became spiritually, people who were following, They turned back to him.
Kama uko kiroho, ninakwambia hata wa karibu na wewe atakuchukia.
If you are spiritually, I'm telling you, with how is near you, will hate you.
Hata ule ulikuwa unasaidia atakuchukia.
The one that used to help will hate you. Amen.
Shida tuko kimwili.
The problem Is that we are carnally.
Ndio kwa maana ukipata huyu umepungana, hauelewi kwamba mimi ni mhuduma wa madhabahu.
That's when you find this one, you don't understand That I'm the minister of this altar.
Haujitayarishi ya kwamba ninataka nipeleke watu viwango vya roho.
You don't prepare yourself that I want to take people to spiritual level.
Haujajielewa.
You don't understand yourself.
Ndio kwa maana niliwaambia kwamba usitamani kukimbilia kuabudu kanisani, lakini jifanye na kubadilika ili ukuwe kanisa.
That's why I told you, don't desire to run to worship in church, but pretend and change So as to be a church on your own. Amen.
Ukuwe kanisa mahali roho imekaa.
To be a church where the Spirit dwells.
Hapa tuko watakatifu.
We are saints here.
Tumevaa utakatifu.
We are wearing holiness. Wave at me, please.
Lakini Mungu haikaa kwa hiyo vitu.
But God never dwells in these things.
Wewe ndio kanisa.
You are the church.
Wewe ndio kanisa.
You are the church.
Badilika, roho apate nafasi.
Change the Spirit to get a chance in you.
Angalia vile roho wa Mungu anazunguka.
Look upon the Spirit of God is hovering around.
Anatafuta ikaa wapi?
He's looking for a place to dwell.
Anaangalia manyumba yote imefunga malango.
All the houses have That I knock, that I open and enter.
Anasema nibisha, fungua, mimi nitaingia. Anapobisha naona milango chuki imepita, watu hawakiri.
Hatred.
Vile uliingia kwa ibada hii ulikiri?
People don't confess. The way you enter the service. Did you repent?
Ulitubu dhambi zako?
Did you confess and confess your sins?
Hapana. Ainuliwe katika enzi yako. Ainuliwe kati ya enzi yako. Hawezi kujiconnect kuongea kwa lugha kwa sababu haujajitayarisha kuondoa uchafu kupata.
You cannot connect yourself to speak in tongues. You are not prepared to take away filthiness And to get. Wave at me, please.
Amen.
Amen.
Ndugu akaamuka, akashika dada.
The brother waked up and hold the sister.
Wewe unanionyesha vile uko na wanawake.
You want to show me the way you have men.
Vile uko na wanaume. Ngumi.
A blow.
Ngumi.
Another blow.
Ngumi.
Another blow.
Dada akaponyoka kidogo.
The sister, He went and took a knife.
Akaenda kwa jiko akachukua kisu. Mwanaume akasema, "Wewe unanisema nini?"
The man said,
Akaona vile alipiga ngumi tatu, huyu dada amekimbia hiyo kitu, Anakuja dada ameachilia kisu hapa, mwanaume ameanguka amekufa pale pale.
When he three blows, the sisters ran. He stabbed the man and died.
Hivi ninaongea na wewe, amekatiwa miaka 10 ako jela.
The way Is in jail For 10 years.
Amen.
Amen.
Amekufa.
He's dead.
Sasa sikiliza.
Now listen.
Huyu mwanaume ambayo aliita mwanamke Na huyu dada ambaye aliita mwanaume Na hawa wote si kwamba walikuwa wanaongea nao, wao walikuwa wameshakubaliana, lakini kazi ya roho ya shetani, kazi ya shetani inapokuja inachafua, kutokuelewana, kutokukubaliana, kutokushuka, Kutokunyenyekea.
This man who called a woman And this sister who called a man. And all this, know that they were speaking to them. They have already agreed, but the work of the spirit of the devil, the work of the devil, when it comes, it destroys. Disagreement. You cannot agree to, you cannot lower yourself or humble yourself. You cannot humble before people of God.
Mtu wa Mungu, kama Roho wa Bwana anakutembelea ili ukue katika roho, nyenyekee mbele za Mungu.
If the Spirit of God visits you, to be in spirit, humble before the Lord.
Ambie jirani wako Mungu ameniona.
Tell your neighbor, God has seen me.
Mwambie tena Mungu ananiona.
God has seen me.
Mungu anatafuta wanaomuomba katika roho.
God look for those who pray him to his spirit and truth.
Mtu wa Mungu, usipoomba katika roho, maombi yako haifiki,
When you don't pray in spirit, Your prayer will never reach to God.
kwa sababu Mungu ni roho.
Because God is a spirit.
Anasema wanaomwabudu wamwabudu katika roho.
He said those who worship, to worship in spirit.
Ni kumaanisha si katika ujuzi.
It means not through the skills you have,
Eh? Si kwa ujuzi. Na maabudu ambaye anaongea si kuimba,
Not through the skills. The worship is speak, not to worship or to sing.
Si kuimba.
Not to sing.
Watu hawanielewa, watu wamechoka.
People are tired.
Acha nimalizie. Anaoomba, anaomba ili apate, inatakiwa akuwe mtakatifu, akuwe kiroho na akuwe ndani ya neno.
Whoever prays, who prays in order to get, is supposed to be holy, to be spiritually, and to be in the word of God.
Hayo maneno matatu: ukuwe mtakatifu, ukuwe kiroho na ukuwe ndani ya neno, kwa sababu kama uko kiroho utaomba katika neno, si maneno,
These three things: to be holy, to be spiritually, and to be in the word. Because when you're spiritually, you will pray in the word, not many words.
kwa sababu ukiomba katika maneno utayarudia na Mungu anakataa.
Because when you pray with many words, you keep on repeating, and God rejects.
Hello?
Hello.
Tusomee tu nimalizie Waefeso 6 17.
Ephesians 6, 17.
18.
Ephesians 6, 17, 18, Especially 17.
Lakini nisomee zaidi 17.
Kitabu ni Waefeso mlango wa 6 kuanzia mstari ndogo 17 hadi 18. Tena ipokeni chapeo ya wokovu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Amen.
Inatakiwa jambo la kwanza tuko watakatifu.
You are supposed fasting to be holy.
Anokuwa mtakatifu ni yule anopokea neno.
Whoever is holy is the one who receives the word.
Anopokea neno, Mungu anaacha alama.
Whoever receives the word, God leaves a mark.
Eh? Ndio unaita nimeokoka.
That's when it'll be called that you are saved person.
Popote unapita, hakuna watu wataongea.
Wherever you pass, no people can speak.
Si wewe kwamba nimeokoka, lakini watu watasema huyu anaonekana kwamba ni mama kanisa, huyu anaonekana kwamba ni baba kanisa, huyu watu wanaanza kuangalia kwa sababu hiyo alama, kuongea kwako,
You are not the one that say that I'm saved, but people will say, this one seems like it seems people will look at you and say, it is the only sign. The way you speak,
matendo yako, kuvua kwako,
your action, the way you wear.
Tena ipokeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Amen.
Kama unaomba katika roho, ni kumaanisha kwamba anokuwa katika neno, neno ni mpanga unaokata uliwili.
If you pray in spirit, it means that whoever in the word, the word is a sword that cuts is a double-edged sword.
Ukiomba katika neno, unaharibu kazi ya shetani, kwa sababu shetani aogope mwombezi.
When you pray in the word, you destroy the works of the devil. Because the devil never fears the intercessor.
Shetani anaogopa ule akuna neno, kwa sababu Yesu shetani alimfuata na akamwambia kwamba usimujaribu Mungu wako.
The devil fears the one who has the word. Amen. Because Jesus, the devil followed him and he told him, "Don't test your God."
Ni Yesu alimweza na neno.
Jesus overcome the devil through the word, not through prayer.
Sina maombi. Kwa hiyo ukikuwa na neno, ukikuwa na roho, ukikuwa na utakatifu, mtu wa Mungu, hata usipoomba lisali moja, unapofikiria kuomba, Mungu anaona sirini, ameshaona mipango yako.
When you have the word, when you have the spirit, when you are holy, people of God, even you don't pray for one hour, when you think about to pray, God who sees in secret has seen your plans. Amen.
Ndio kwa maana anasema Mafarisayo wao wanafanya watu waone, wanaomba kimwili watu waone, lakini hakuna impactation ya maombi yao, kwa sababu hawaombe na neno, wanaomba kwa maneno.
That's why he said the Pharisees, they pass and pray people to see, but no impact of their prayer. Because they don't pray the word. They pray with many words.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, ninakuhitaji siku ya leo, Neno lako liingie ndani mwangu, neno lako linibadilishe, linibadilishe, linipe nguvu, linibadilishe, linipe mamlaka.
Raise up your hand. Say, Lord Jesus, I need you today. Your word enter in me. Your word change me. Change me. Give me power. Change me. Give me authority.
Dhambi yote iliyonikalia, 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 leo ninabadilika, leo Ninabadilika.
Everything I dominated. I dominated. I dominated. Today. I change. I change.
Dhambi zote nilizosahau, neno la Bwana linikumbushe, nibadilishe, nibadilishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Everything I forgot, the word of God remind me. Change. The name of Jesus.
Holy Ghost.
Fire.
Simama kwa miguu yako.
Stand upon your feet.
Shika sadaka yako.
Take your offering.
Tutoe kwanza sadaka.
Give our offering first.
Baada ya pale, ninataka kuomba na watu.
After there, I want to pray with people.
Nitaita kategori ya watu ambaye ninaomba nao siku ya leo.
I'll call the categories of people I'll pray with them today.
Zaidi katika maombi ya toba.
Especially in the prayer of repentance.
Sina na maombi ingine.
I don't want any other prayer.
Kwa sababu tunaanza maombi kesho.
Because we are starting prayer tomorrow.
Ninataka ujitayarishe ili neno la Mungu lipate nafasi kwa maisha yako.
I want you to prepare yourself. So as the word of God get a chance in your life.
Mtu wa Mungu, tamani sana maombi ambayo tutakuwa nayo wiki mbili, siku 14, isiende bure, ikuwe jibu, ikuwe jibu, ikuwe jibu, ikuwe jibu ya hitaji lako.
People of God, desire the prayer which we have for 2 weeks, 14 days, never to go in vain. To be an answer, to be an answer, to be an answer, to be an answer of your need. Amen.
Simama kwa miguu yako, simama tu.
Stand upon your feet.
Shika sadaka yako, shika sadaka yako na kuja umtolee Jehova.
Take your offering. Take your offering. Come to give to the Lord.
Kuja tu, kama unabasha tendo la shukurani, andika tendo la shukurani.
Write your love offering.
Na kama ni chekumi, leta.
10%. Bring it.
Kama una sadaka tu ya kawaida, kuja utoe.
Ordinary offering. Place it here.
Leo watu wa vyombo, hii ni ya vyombo uinjilisti. Kwa hiyo mtu mwingine ashika ile ya uinjilisti, mpa huyo dada anapotoa, umpatie hii hapa. Atoe kwanza yake. Ulikuwa unatoa sadaka, toa huko. Toa huko. Sasa ikaa simama hapa. Hii ni ya uinjilisti. Hii ni ya kutengeneza nayo vyombo. Hii vyombo vinaharibika sana. Kuja utoe sadaka yako.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba.
Baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Nina
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Umeelewa hiyo mwimbo vizuri? Uko na baba yako ashindwake. Kwa hiyo vile mnaimba hapo na nyinyi mko na shida. Sasa muimbe na mumaanishe. Nina na baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina na baba yangu asiyeshinda kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba. Amen.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Haleluya.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara nalisifu jina lake. Nina baba.
Nina baba yangu
Leta maisha yako, leta maisha tukuombee.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa
Kamwe. Nina baba asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara nalisifu jina lake. Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Imara.
Asiyeshindwa.
Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Imara
asiyeshindwa kamwe.
Oh, mwamba imara
asiyeshindwa kamwe. Imara asiyeshindwa kamwe.
Oh, mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Oh, nina baba. Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Imara.
Asiyeshindwa Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa.
Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Amen. Amen. Ninataka kuomba na watu. Ninataka kuomba na watu. Na nitawaombea kabisa. Na wewe ujitayarishe. Mtu wa Mungu, ninakusihi. Ninajua Mungu ninaotumikia ni Mungu aliyo hai. Ni Mungu mzima anaotenda kazi kwa wale wanaoamini.
Amen.
Ukijua kwamba shetani amefanya kazi kwa maisha yako,
If you know the devil has been working in your life, he separated you from the Lord,
alikutenga na Mungu, na umejipata kuna mahali amekuacha,
and you have found yourself he has left you somewhere.
Una machungu.
You have pain and bitterness.
Unalia.
You are crying.
Leo Mungu amenituma ili nikuhubiri.
Today, God has sent me so as to preach to you.
Na hii mjumbe ninakuhubiri, amini tu.
And this message I'm preaching to you, Just believe.
Sipendi ubatizwe na maji, lakini napenda ubatizwe na Roho Mtakatifu ili akuwezeshe usirudi tena kwa hiyo dhambi, usirudi tena kwa hiyo maisha, usimame imara, uzaliwe upya, waone tabia yako ya kitambo imepotea.
I don't like to be baptized with water, but I like to be baptized with the Holy Spirit, so as to make you able never to backslide to that sin, never to go back to that life, to stand firm, to be born again, to see your character of the past has disappeared. Amen.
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 Acha tu, kuna familia moja ninataka niwaombee kwanza.
There is another one of our families who want to pray for it.
Baada ya kuwaombea, ndio nitawaitisha sasa
After praying for them, that's when I request you, I request for people to come.
watu. Dada, kuja na watoto wako. Ninataka kuwaunganisha na madhabahu haya
I want to connect them to this altar of God,
ili Mungu awatenge.
So God to do unto them.
Mungu wangu awaheshimishe.
My God, To honor them, to enter in this family, to touch upon their names, to change their names, to take away their shame, to take away bitterness.
Ingia kwa familia hii, aguse jina lao, abadilishe jina lao, ondoa aibu, ondoa machungu, Na we be connected.
And you will be connected.
Hata nisipokuwekea mkono, kama umetambua kweli ya kwamba kuna maisha ambayo unayopitia ambayo ni ya familia, siku ya leo Mungu wangu anakutembelea hata mahali ulipo, Nisipokugusa, Roho Mtakatifu anakutembelea, anakugusa, anakuondoa kwa laana yote, kwa madhabahu yote.
When I don't lay hands upon you, if you have recognized truly that there is a life that you are facing, that is of the family, today, my God is visiting you wherever you are. When he doesn't touch you, the Holy Spirit will visit you, will touch you, From every altar.
Siku ya leo atagusa jina la familia leo.
Today, The name of this family.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yahweh, amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bwana wa Bwana. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, Bwana wa Bwana. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bwana wa Bwana. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.